Yananga lelya mwami Yesu yananga sobelaile.
Ni siku mbili tu baada ya seneta wa kaunti ya Kakamega Boniface Khalwale kuripoti katika kituo cha polisi cha Malinya eneo bunge la Ikolomani katika kaunti ya Kakamega akitaka mfanyabiashara tajirika kaunti ya Kakamega Cleophas Shimanyula almaarufu Toto kukamatwa na kufunguliwa mashtaka kwa tuhuma za kumchafulia jina seneta huyo kutokana na kifo cha mfanyikazi wake Kizito Moi, na sasa mfanyabiashara huyo amejitokeza akidai kuwa hana hatia. Hali hii ni baada ya Cleophas Shimanyula kuzungumza na wanahabari mjini Kakamega akidai kuwa alisikitishwa na hatua ya Khalwale kumtia mbaroni, akisema kuwa seneta Khalwale alimchafulia jina kwa kuwa ni seneta ambaye anastahili kushikwa kutokana na kifo chake Moi Kizito. Wakati huo huo, Shimanyula alisema yuko tayari kufika mahakamani kuwasilisha kutetea tetezi zake.
Asifikirie pia yeye anajua kuliko mimi, mimi najua kuliko yeye. Wewe acha alete kesi yake na mimi atapata majibu, ataipata haraka na hakuna mahali ataenda. Na hakikisha kama waandishi wa habari, hakuna kesi Khalwale ataka kwangu. Mimi nataka yeye aende na mada kotini. Mimi nawahakikishia kama tuko hapa, tutatumia kila mbinu. Hiyo mwili utafufukuliwa, tutapeleka mochari na tulete huyo pathologist ambaye tutakuwa tumepata haki. Kama atasema kwamba Inasio ndio iligonga huyu mtoto, tutakubali. Na akisema kwamba kuna hiyo blunt object ilikuwa kama ni rungu, sababu ukienda kwa Khalwale kwa boma, utapata kwamba Khalwale kwake ameweka pembe kubwa kubwa zile zimekauka huko juu. Tutajuaje hiyo pembe ilidunga huyu wakati ameua akadunga? Tutajuaje kama hii mwili ilibebwa ikatupwa kwa ng'ombe kama ashakufa? Tutajuaje kwamba kama huyu hii mwili iliuliwa na akakuja na tena maswali mengine niko naye kali ni hii. Hii mwili polisi wakikuja, na polisi pia watuambie ukweli, kwa sababu hii mwili wakati wa polisi wakikuja walipata Khalwale imejaa matope na Khalwale ameiosha. Unawezaje kwa exhibit kama hiyo, unaendaje kuosha ng'ombe? Unaendaje kuosha mwili kabla polisi wakuje? Haya, unaendaje kuua ng'ombe kabla, na ng'ombe ndio part of the evidence ya hiyo case. So kwangu nimekasirika sana na kwanza wale DCI wanabao wana investigate case, mkuwe straightforward na mtupe report ambayo ni ukweli.
Katika siku ya Jumanne, Seneta Khalwale aliwakilisha lalama kwenye kituo cha polisi cha Malinya akitaka mfanyabiashara huyo kushikwa na kushtakiwa kwa kumchafulia jina.
Suing the contractor of Kakamega, I beg your pardon, Mr. Cleophas Shimanyula Toto. I'm suing. My wives are suing. My children, who are also adults, are suing. The parents of my wives are suing. The police will make up their own minds if they want to sue. I think they are going to. From what I have heard when I was reporting the matter, Dr. Muchana is going to sue if he so chooses. So we would like Cleophas Shimanyula Toto to come and present evidence that we are, all of us, all these people, we are who he claims that we are.
Aidha, Shimanyula anatafuta agizo la mahakama la kutaka mwili wa mwenda zake Kizito Moi kufukuliwa na kufanyiwa uchunguzi zaidi ili kubaini kilichomuua.
Nataka pia tufuate sheria, tung'ang'ane, tupate orders za kufufukua huyo mwili, tutoe pathologist kutoka South Africa. Tumejaribu communicate na nimesemekana niende huko, nataka nipande ndege na niende nihakikishe pathologist ambaye atatusaidia akuje angalie mwili. Ile report atatupatia tutaridhika, kwa sababu atakuwa kama Wakenya ambao wako corrupt, Wakenya hao wanatumika, wanapatiwa pesa, haki haifanyiki. Na mnakumbuka Khalwale amesema kwamba alikuwa anasema Toto anaabudu mashetani. Nafikiri mlikuwa mnasikia mara mingi. Kuna wakati gari yangu ilipata ajali, aliongea matope mingi sana, mimi sikumpeleka kotini. Rais wetu wa Kenya saizi Khalwale alienda kwa matanga ya Jacob Juma, akasema mtu aliyeua Jacob Juma ni nani? Ruto. Unaona? Amekuja tena akasema juzi Khwisero, akaenda akasema wakati ya matanga ya ule mbunge anaitwa nani? Aseka Miradi. Akasema Aseka Miradi ameua, mbona hajapelekwa kotini? So pia kuna sheria na kuna mikakati.
Vilevile Shimanyula alitia shaka upasuaji wa mwili wa marehemu Moi Kizito uliofanyiwa upasuaji na mpasuaji mkuu wa serikali Jones Odong, akipinga kumtuma Daktari James Ahonya kumwakilisha kwenye zoezi hilo la upasuaji.
Na mimi bado nakwambia, hata niliona ameweka mtu pale anasema Toto ni wakilishi wa Toto. Mimi hata mtu hata sikuongea naye, hata nimeona tu daktari hapa General Hospital. Yeye ameenda kuchukua watu kwao wote, anasema Toto ametuma mtu. Mimi hata wakati hii shughuli inafanywa nilishangaa sana kustukia tu kwamba huyu daktari anakuja. Tena ajabu ni kwamba huyu daktari wanasema ni government pathologist. Anakuja na tuambia kwamba huyu amekufa alidungwa na blunt object like of an animal. Unaona? Hakusema ati blunt object Of hiyo ng'ombe yake inaitwa namna gani? Inyasio. Unaona? Ama kusema of a bull. Unaona? So mimi nashindwa huyu pathologist, hata kama ndo anasema government pathologist, hayuko qualified.
Na mpenzi mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada, ila tu kulikunja jamvi langu la habari. Langu jina ni Rosa Karen. Ili kupokea habari hizi na zingine kila siku, bonyeza alama ya kusubscribe kisha ushare.